Tukiachana na hayo ya usalama, mamia ya Wakenya waliotarajiwa kusafiri ughaibuni kwenye mradi wa serikali wa ajira za ng'ambo sasa wanadai kuhadaiwa na kulaghaiwa na Wizara ya Leba. Wakenya hao wakisema wamesalia na makaratasi tu ya kazi bila ajira zaidi ya miezi 6 baada ya kuahidiwa kuanza kazi. Walalamishi waliofika bungeni leo kueleza madhila yao sasa wanaitaka serikali kuwarejeshea fedha walizolipa kutafuta kazi, kama anavyotuarifu Emmanuel Too.
Wangekuwa ughaibuni kwa sasa wakichapa kazi, ila bado wako nchini na nyuso za ghadhabu na huzuni, ngoja ngoja yao ikiumiza matumbo. Jumatatu baadhi yao wakilazimika kufika bungeni kutafuta majibu kuhusu ajira ambayo waliahidiwa miezi kadhaa iliyopita, lakini bila mafanikio.
My name is Lenku Kanarseki.
Frederick Maburi, mkazi wa kaunti ya Kisii, aliahidiwa kazi ya dereva katika mojawapo ya mataifa ya Kiarabu, anaeleza alivyoitishwa fedha licha ya serikali kusema mchakato huo ulikuwa ufanywe bila malipo.
Tulipofika hapa Kabete tuliambiwa lazima tulipie medical fee ya around 15,000. Hizi 15,000 hatukuwa nazo immediately, ilitubidi sasa tufanye tukope.
Wengine wakipewa ahadi ya kupata ajira kwa haraka kabla ya mwisho wa mwaka uliopita baada ya kulipa zaidi ya shilingi 55,000 ili kuharakishiwa mchakato huo.
Hata tuliambiwa hiyo wakati tuliambiwa hata Christmas hatutakula hapa. Nikasema sasa baada ya kulipa hiyo pesa tukaongoja Christmas tukakula hapa. Tukasema tena tumekula hapa, wacha tungoje tarehe 1. Wakasema tarehe 1 sasa mtakuwa hapa, tutakuwa mmeenda ilikuwa Saudi Arabia. Sasa imeenda sasa hii ni kama miezi ngapi? Tuko mwezi wa tunaelekea mwezi wa 5.
Waathiriwa hao sasa wakiitaka serikali kuwarejeshea fedha zao zote ama iwape ajira.
Kama haikuwa kazi ya ukweli, watu waweze, naweza omba tu hii komiti tuweze kurudishiwa pesa yetu yote.
So I'd like for the committee to do proper research on the offer letters, the refunds, so that we understand who are these players.
Tutaita Ministry of Labor na mambo ya hiyo committee ya National Employment Authority ili waweze pia kuja kujieleza.
Mnamo mwezi Disemba mwaka uliopita, maelfu ya Wakenya walijitokeza kufanyiwa usaili wa kazi hizo za ughaibuni. Waziri wa Leba Dr. Alfred Mutua akisema waliofaulu kwenye mchakato huo watapata kazi mara moja. Ngoja ngoja hiyo inaendelea. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.